Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bila shaka uko na afya njema kabisa. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo mimi naendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana by the way, na sasa hivi issue ambayo inaendelea kusambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na issue imeonekana kuwa ni ya moto kweli kweli ni vita baridi ambayo inaendelea baina ya mkali wa Singeli nchini Tanzania Dulla Makabila na Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Young Africans, lakini pia Simba ya Dar es Salaam. Na hii ni kutokana na kile ambacho Haji Manara hivi karibuni tumemuona pia alikuwa na issue yake nzima ya engaged au vipi issue ambayo yeye aliamua kumvisha pete rasmi mwanadada Zailisa ambaye aliwahi kuolewa na Dulla Makabila kuwa mke wake wa pili. So mambo yalikuwa ni mengi, mastaa kibao pia walikuwa wamehudhuria kwenye hafla ile, lakini pia Manara alikuwa ametoa kama zawadi kadhaa ikiwemo ndinga nini kumzawadia mwanadada Zailisa. So issue ambayo ilimsukuma mkali wa Singeli Dulla Makabila kuweza kuachia track yake moja ya Singeli ambayo mistari kwa ikimzungumzia sana Haji Manara na mwanadada Zailisa akitupa vijembe hivi, jambo ambalo lilimjia juu sana Haji Manara akisema kwamba mimi niko nayo mabaya yako mengi kweli kweli, na meseji zako zote, rekodi zako za video zote tuko nazo sasa hivi. Kama wewe akamwambia lushana maneno mengi sana kwamba achana na hizi mambo kwa sababu yeye ameshakuwa demu wake, ameshakuwa mke wake pamoja na vitu kama hivyo. So hiki ambacho kinaendelea baina yao, wewe unaonaje? Baadaye Dulla Makabila akasema kama inakuwaje basi mbona wewe sio mzungu, na kwenye track yake ilisikika kipande ambacho kinamtaja mzungu mzalia pamoja na vitu kama hivyo. So issue ambayo ilienda viral sana, ilienda mbali sana, na hadi sasa hivi ni kama vile kuna vita hivi ambayo inaendelea. Lakini by the way Haji Manara akasema muda wake ukishafika wa kuanza kuachia na yeye vijembe pamoja na vitu vingine vingi, lakini pia kuachia zile message videos za Dulla Makabila atafanya hivyo, lakini cha kufanya ni kwamba mgogoro bado umekuwa ukiendelea sana, vijembe vimekuwa vikiendelea siku hadi siku. Wewe kama mshikaji wake na Dulla Makabila, pengine unamwambia nini sasa hivi? Kwa sababu moja kati ya clip pia ambayo imetembea sana ni kwamba mwanadada Zailisa alisema yeye kuolewa na Dulla Makabila ni alilazimishwa tu na Dulla Makabila kuweza kuolewa, na Dulla Makabila akajitokeza na kuweza kuomba msamaha kwamba kama alimlazimisha basi anaomba msamehe. So wewe unafikiriaje bwana? Dondosha komenti yako hapo, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.